Lakini Dakije, kuna kitu mimi nakifikiria, lakini tungefanyia uchunguzi kwanza.
Kitu gani hiko?
Nasikia Dandije kabla ya kuishi na mwenyekiti kuna mtu alikuwa anaishi naye, au ndo huyo?
Kwa hiyo baada ya kuniona mimi anadhani mimi ni Ndije, si ndio?
Ni mawazo yangu tu.
Nadhani hapo uko sahihi, ila inabidi tufanye utafiti ili tupate uhakika na hiki kitu. Umefuata nini Kintu? Si tumeshaelewana mimi na wewe kila kitu?
Unajua nilidamkia kule shambani kwangu. Sasa nikasema nikuchukulia matunda sababu najua nyie watu wa mjini mnakula matunda yaliyolala barabarani.
Asante sana Kintu. Haya matunda yako siyahitaji na hivi vitu vyako vyote ulivyoleta hapa sivihitaji. Nilishakuelewesha kila kitu kuhusiana na mimi. Sasa nakuhitaji uondoke.
Kije?
Haya hayakuhusu tafadhali. Naomba uondoke hapa, sitaki kukuona. Na hii iwe mara yako ya mwisho. Chukua mizigo yako. Sihitaji kukuona tena hapa nyumbani kwetu. Huyu mwanaume huyu, sijui vipi huyu, hata kama ndo hayo mapenzi. Lakini na mimi nimezidi jamani. Yaani mtu kaniletea zawadi alafu nimemtimua.
Pole sana Kintu. Mimi ndo nilikuponza. Pole sana.
Hata usijali. Maana ili nitegemea kama litatokea. Hebu chukua haya matunda ukayatumie wewe.
Asante Kintu. Pole sana. Pole mno Kintu.
Hata usijali. Haya ndo maisha na huu ndo ukubwa.
Kwa kweli.
Chukua matunda hayo.
Asante Kintu. Maskini. Si wanawake sijui tukoje. Yaani mtu ana upendo wa dhati kabisa. Anakufuata alafu mtu unamletea moyo ambao sio wenyewe. Yaani anastahili kuishi kwenye koo za majini wasafi. Nitaliweza kweli? Tena sio koo za majini wastaarabu. Anyera genda.
Dakije, mimi ngoja niende sokoni nikanunue ndizi. Tuje kula na ile nyama ya utumbo, au?
Ndizi?
Ndiyo. Kwani wewe jana dada ulisemaje? Si ulisema na hamu ya kula nyama ya utumbo na ndizi?
Ah, hivyo eh? Kweli, kweli.
Dakije, kama haupo sawa, kuna nini?
Ah, no. Niko sawa. Ila nahisi roho inaniuma kwa kitendo nilichokifanya.
Kitendo gani?
Kintu alikuja hapa na matunda. Na hizo ndizi unazotaka kwenda kununua zilikuwepo. Lakini nikamtimua na mfuko wake. Ila nahisi sikufanya sawa.
Sada Kije, tulishajua kwamba yule ni mume wa Dandije. Sasa kwa nini umtimue?
Ndio maana najikuta kama najuta. Sijui hata nini kilinipata. Alafu kijana wa watu aliondoka kimya kimya bila hata kuongea chochote. Inaniuma.
Ichompa tugahura tugahura ubuhure. Hora murima w'isangi dusangiye n'Imana. Hora katabona bose, hora umwana wanje. Ndofukama ngayisenga, ngayisenga abana. Ndofukama ngayisenga, ngayisenga abana. Hora hora ngwinginge, hora hora ngwinginge, Imana yakumpaye. Ichompa tugahura, tugahura ubuhure. Hora murima w'isangi usangiye n'Imana. Hora hora ngwinginge, Imana yakumpaye. Ichompa tugahura, tugahura ubuhure. Hora murima w'isangi dusangiye n'Imana. Ndofukama ngayisenga, ngayisenga. Ah, maskini mie.
Shonzi! Shonzi, unanipetaje wima wima hata kunisalimia?
We dada, mi ninakuogopa.
Kwa nini?
Yaani we dada wewe una roho ya peke yako, yaani mkali. Yaani ulichokifanya jana, hata shetani anasubiri. Tena anasubiri vibaya. Tena anasubiri huku.
Unataka kusema mimi nina roho mbaya?
Ah, mimi mwenzangu nikwambie tu ukweli, huwa sifichi mtu. Ndio maana watu wananiita cha mdomo. Kusema ukweli, we dada una roho mbaya. Yaani mtu ulishajua kabisa yule alikuwa ni mwanamume wa dada yako. Yaani mwanaume wa watu maskini kaamua kukuletea matunda, lakini ukaona haitoshi ukamwonyesha na undani wako. Aisee, sijawahi ona kwa kweli. Umenishinda pwa, sijui nikugawie wapi.
Kusema ukweli Shonzi, mimi mwenyewe najiuliza ni nini kilinipata. Hata sikutegemea kama ingekuwa vile.
Unataka kusema nini?
Ukweli ni kwamba mimi mwenyewe najutia kwa kitendo kile. Natamani hata nimuone nimuombe msamaha.
Unajua Kije, naweza kusema ni kuwa yule mwanamme yuko katika kipindi kigumu sana cha maumivu ya mapenzi. Yaani na alivyokuona wewe, mwanzo alijua kabisa ndio dawa ya kumtibu jeraha lake, kwani aliamini wewe ni mpenzi wake Ndije. Lakini baada ya kutambua kuwa wewe siye, akatamani japo uwe liwazo la moyo wake, ili awe anaiona taswira ya mpenzi wake. Lakini haikuwa hivyo, badala yake wewe ukawa mkuki wa kutoboa moyo wake.
Ni kweli, mi naona nimemuumiza sana. Maana sio kawaida yake, ni wiki sasa sijamuona. Nitakuwa nimemuumiza sana.
Yupo. Sema tu ameamua kupiga moyo wake konde na kujisaulisha tu. Bas. Mkulima. Sasa huyu naye hapa kwake kupita ni kazi. Kintu.
Nakuona.
Vipi Shonzi?
Mambo.
Safi.
Aya nayo yameninasia.
Hiyo si kawaida ya mashambani jamani. Wewe mwenyewe si unajua.
Kwa kweli. Ona amenasa mengi.
Karibu tupo.
Asante.
Tunaendelea kupambana na misitu yetu hii.
Pole na kazi Kintu.
Asante na kuona.
Ndugu yangu, sasa umeamua kususa kabisa.
Unamaanisha nini?
Wewe ulitegemea umtongoze mwanamke kwa kumletea matunda tu ndugu yangu eti?
Hayo mambo naomba tuachane naye tu. Mimi nimeshaamua kuyasahau kabisa yani.
Kwa hiyo unamaanisha ushaamua kumsahau Ndije, si ndio?
Unajua Ndije hawezi kunitoka moyoni. Kwa sababu Ndije ni mwanamke aliyeujaza moyo wangu kila sehemu.
Sasa Kintu, mbona unataka kumpoteza eti kisa tu amekutimua na mfuko wa matunda?
Yule sio Ndije Shonzi.
Leo ndo umemwona kuwa yule sio Ndije? Sikiliza nikwambie Kintu, hakuna mwanamke ambaye unamtongoza siku moja na akakubali hapo hapo. Lazima akupe shida kidogo. Na baadaye anaelekea kibla mwenyewe. Lakini kama unataka kumpoteza mpenzi wako kwa ajili ya tukio la siku moja, basi utakuwa hukuwa na mapenzi ya dhati na wala hukuwa na mhitaji kabisa.
Ni kweli. Natamani yule Kije achukue nafasi ya Ndije. Natamani sana iwe hivyo. Lakini nakatishwa tamaa na zile tabia zake za hasira kila wakati. Ananinyima raha sana.
Sasa ndugu yangu, we tulia tu. Mimi acha niondoke zangu. Nilikuwa napita naenda zangu huko shambani. Mimi nimeongea na Kije na anaonyesha kabisa kujutia na alichokifanya. Hivyo usikate tamaa. Unachotakiwa kukifanya, uendelea tu kuchanga karata zako vizuri, inawezekana akakubali haraka.
Unamaanisha niendelee kumfuatilia?
Kumbe ulikuwa unataka ufanyeje? Endelea kumfuatilia. We changa karata zako vizuri, itakuja ikae sawa tu. Mimi naondoka bana, nilikuwa naenda shambani kwetu. Nikakuona nikaamua nipite ndugu yangu wa karibu. Nikupe nilicho nacho, si unajua mimi mzee wa ubuyu.
Umesema umemwota Dandije na Kintu?
Ndiyo, nimemwona kama Kintu ananipigia magoti kama kuna kitu ananiomba. Lakini pia nikamwona Ndije ananiangalia kwa jicho baya, kama alikuwa anachukizwa na kile ambacho nilikuwa namfanyia Kintu.
Hiyo sio ndoto Dakije. Ni mawazo yako tu baada ya purukushani wewe na Kintu.
No, wala sina mawazo yoyote kuhusiana na hilo. Hii ni ndoto kabisa. Nadhani Dandije huko aliko hajafurahishwa kabisa na haya mambo niliyomfanyia Kintu.
Ukisema hivyo unamaanisha Dandije amekwisha fariki?
Hakuna anayejua aliko. Inawezekana ameshafariki, mimi na wewe hatujui. Hivi unafahamu wapi anapoishi Kintu?
Hapana, sifahamu. Unataka kufanyaje?
Nataka nikamwombe msamaha kwa yote yaliyotokea kati yetu.
Sio wazo baya, ila nahisi Shonzi atakuwa anapafahamu.
Nakutafuta Ndije, nakutafuta Ndije, nakutafuta Ndije. Wewe naye unanizingua. Nakutafuta Ndije, nakuwekea chakula afu nakitupa. Nakutafuta Ndije, nakutafuta Ndije wangu wa moyo wae. Nakulilia Ndije, nakulilia Ndije, uko wapi Ndije wangu wa moyo wae? Uko wapi Ndije, uko wapi Ndije, uko wapi Ndije wangu wa mutima e.
Vipi tena Kije?
Nakulilia Ndije, nakulilia Ndije, nakulilia Ndije wangu wa
Najikuta tu namwonea huruma kaka wa watu, anavyompenda Ndije na kumlilia kila mara.
Inatia huruma sana Kije.
moyo wae.
Lakini pia inaonyesha jinsi gani alivyokuwa na mapenzi ya dhati na mke wake.
Uko wapi Ndije, uko wapi Ndije, uko wapi Ndije wangu wa mutima e.
Alikuwa anampenda sana Ndije, yani zaidi ya sana. Twende.
Uko wapi Ndije? Uko wapi Ndije? Nakulilia Ndije, nakulilia Ndije. Uko wapi Ndije wangu wa moyo wae? Uko wapi Ndije? Uko wapi Ndije? Uko wapi Ndije wangu wa mutima e? Ndije?
Hapana, mimi sio Ndije, mimi Kije.
Ah, umefuata nini huko?
Nimekuja kukuomba msamaha Kintu. Najua nimeshakukosea sana. Na nimeshaambiwa kuwa wewe unahitaji kuwa na mimi kwa sababu mimi ni taswira ya mke wako.
Nani amekwambia?
Shonzi.
Shonzi?
Kintu?
Kuanzia leo nichukulie mimi kama Ndije.
Kweli?
Hata ukiniita Ndije nitaitika.
Kweli kabisa?
Kweli.
Sasa mimi naondoka basi.
Aya, sawa.
Nitakuja baadaye na kuku.
Sawa.
Baadaye basi.
Aya, baadaye. Bye.
Bye. Oya.
Dakije, ina maana ndo umemruhusu jamaa tawale moyo wako?
Yaani ndo nimegundua kuwa sio mbaya, afu anajua kupenda.
Si alikuwa amewa Ndije huyo?
Nadhani hata Dandije huko aliko atafurahia mimi kulidumisha penzi lake kwa mume wake.
Wewe ni mrembo sana Kije.
Kuliko Ndije?
Hapana, kuliko wote.
Nakupenda sana Kintu. Ha! Ndije. Kije.
Moyoni majonzi, machoni machozi, nikuone wapi wanje umutima. Nakulilia ndije, nakulilia ndije, nakulilia ndije wangu wa moyo wae. Nakulilia ndije, nakulilia ndije, nakulilia ndije wangu wa mutima. Nakulilia ndije, nakulilia ndije, nakulilia ndije wangu wa moyo wae. Uko wapi ndije, uko wapi ndije, uko wapi ndije wangu wa moyo wae. Nakulilia ndije, nakulilia ndije, nakulilia ndije wangu wa moyo wae. Uko wapi ndije, uko wapi ndije, uko wapi ndije